Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha jana baada ya kufika tu Diamond bwana kama kawaida yake, jinsi ambavyo aliwafanyia wakina Nillan na Tiffah, ndivyo hivyo hivyo hata NJ anapata huduma hizo hizo.
Okay.
Naona mtoto akamchukua akaenda naye kwenye bedi lake, ametulia naye fresh. Cheki katuni.
Mtoto anacheka katuni.
Cheki katuni huko anapiga maziwa tatu tu.
Mdogo mdogo. Of course wanafanana bana.
Sema kitu ambacho nimekipenda ni kwamba treatment ambazo alizitoa kwa wale ndo anazopata kwa huyu.
Na huyu mwingine.
Ukipita sasa kwenye comment utashangaa zile comment. Yaani huyu baba anaonekana anampenda sana Nasibu. Kipindi amekuja Tiffah na Nillan, yani Nillan alikuwa tu busy, hata Diamond hana muda naye. Lakini Nasibu ona alivyomkumbatia Nasibu eti mtoto ametulia.
Sasa huyu hapa yeye si nanili afu ni moja. Yaani sasa akikatenga si ndio itakuwa story kubwa sana. Yaani kwamba kaweke tu hapo chini, angalia mwenyewe. Afu kwanza ukiangalia haka ni kadogo kuliko Nillan.
Wale.
Nillan yeye ni bado mtundu mtundu huyu hapa, ndio maana hata ulikuwa ukimwangalia kipindi kwa ofisini kule anamuonyesha Tiffah mara pisini ni vitu kama vile. Yeye alikuwa busy anacheza mpira. Kwa maana yake yeye ana kazi, yeye mwenyewe tu anajiongeza kwamba mimi asimi ni muda wa kufanya kitu fulani.
Watu wanasema eti hivi, eti. Yaani ukimwangalia NJ alivyotulia kwa babake, utazania wanaishi wote.
Of course. So unajua damu. Yaani damu ile, yani damu tu kisha inafutana tu, yani mtoto anajikuta tu huyu ndo baba.
Hilo neno alikuwa na watu kwenye comment wanatumia sana kwamba damu zinavutana.
Yaani damu tu ikishafika tu, yani unajua ile huyu ni baba. Huyu ni baba. Kwa mtoto anakuta unajua tu anatulia tu moja kwa moja tu, hata bila hata japokuwa hata ana siku nyingi hamuoni nini.
Kwa kumbe mtoto wako akifika ukambeba anaanza kupayuka.
Yaani huyu si wa kwako, piga chini. Weka chini hapo, mwambie nenda. Mwambie mama yake mtafute baba yake. Huyu mimi simuelewi, atapigaje kelele? Yaani wewe, yani mtoto unambeba tu, yani ndo labda ndo kama vile Tanasha hivi katoka bado katoto ni kadogo.
Serious?
Kalikuwa bado kana miezi kadhaa.
Lakini kalikuwa kameshazoea mikononi mwa babake.
Mababa. Kwa hiyo amefika tu hapo hivi akasema huyu ndo mshua, akatulia kabisa.
Mbona hizi mikono kama zishaga ni beba hizi?
Kama vile mimi, yani mtoto anajiona ni mimi kabisa, yani hii mbona nipo mikono salama kuliko hata kwa mama. Yani hapo najisikia hapa nipo penyewe sasa, mahali
Kwamba hata ikitokea vita, hapa ndo naweza nikapona.
Yani hapa ndo burudani. Kwa maana yake mtoto katulia kwa sababu ya yeye ni Mondi mwenyewe.
Kwamba ukibeba katoto kalaza
Kaanza kulia mtoto wako. Weka chini, we mama, tafuta mama babake mtoto. Mimi sitaki, usinitie mimi Swahili Swahili mimi, usinitie ujanja janja mimi. Mtoto ananipigia kelele mimi. Ananikataa. Kwa hapo jue sio yani damu yake na ule mtoto manake ni mbali mbali. Unakuta babake kukula na kunywa soda baridi au ya moto. Kulingana na hali ya hewa.
Anapoza koo.
Ukimpeleka kule mtoto anaanza kucheka. Not hivyo, mnaona kijana katulia, yupo kwa baba, fresh kabisa burudani.
Sasa bwana, watu wanasema hiki kitanda ndo kilichotumika bwana hata kwa nani, kwa Zari pia.
Kwa kina Tiffah nini. Kwa hiyo mtu, kwa hiyo
Sijui alikuwa anataka kwamba akitoka Tiffah na Zari wanabadilisha kitanda.
Kwa hiyo Mondi yeye watoto wake ni katuni tu.
Sasa kwani watoto ni Wanataka watoto movie za kizombi.
Wanapenda katuni. Angalia, weka hata Angalia hata mazombi nini. Kwamba Mondi ana mambo.
Yaani, wewe sasa huna mtoto.
Yeah, of course bado.
Au hauna TV. Una mtoto lakini huna TV.
Hamna, yeah, hamna, sina mtoto.
Okay.
Kwa sababu unajua Sasa hivi mshakuwa na mtoto.
Sisi wenyewe watoto Tunajua watoto wanapenda nini.
Mtoto mdogo.
Sasa mtoto mdogo mwekee movie za kizombi ndugu yangu.
Anataka kata mangumi au ajifundishe ujasiri. Unajua au nanili, unajua usajiki hata ile siku ile Tanasha alikuwa anamwekea mtoto anaangalia katuni nini nini, akasema Mondi naye amekuja labda amemwambia mwekee katuni, waga anapenda sana katuni, mwekee katuni. Yaani katuni anatulia kabisa, ni burudani.
Amwekee ngoma yake ya wa huyu mtoto akinani.
Anapenda muziki.
Yaani sio ngoma ya wa, ilikuwa ngoma ya nini?
Yope.
Yope. Akimwekea Yope huyu mtoto anaweza kadansi hapo alipo.
Kwa sasa hivi Mondi katulia, nikawa mpa, yani unakuta Mondi hapa na mawazo mengi yani hapo. Unacheki mwamba alivyotulia hivi. Unakuta nafikiria mbali sasa Zari, si Zari ananichukuliaje sasa hivi Zari? Sijui mimi sijui inakuaje, sijui ni sijui mimi si hapa.
Hayo ni mawazo binafsi.
Sio cheki hivyo brother hivi alivyoganda. Yani katulia hivi.
Kumbe unafikiri anaangalia movie, kumbe mawazo yao mengi. Si dogo nimbadilishe jina ite si nani, mzee naye kashaniambia ni J Nasibu niitoe. Mawazo mengi blaza. Lakini fresh, burudani inaendelea, yupo na kijana wake. Yeye anamuita Pacha.
Kwa hapo yuko anawaza kwamba sasa dogo nimuite nani?
Sibu. Sijui nimuite nani, Nasibu, si nimuite nani huyu dogo huyu. Unakuta brother cheki yuko busy, yuko anacheka tu, ni kumbe mawazo yako mbali. Yuko kuta Nasibu, kashavurugwa. Anawaza mbali. Hatari.
Kwa tu dogo nimuite nani?
Sasa kama Nasibu itakataa, sasa nifanyeje? Au na yeye anaweza kumuita jina la kisanii kama pale alivyoandika vipi? Niandika hata la kisanii. Hata la kisanii si fresh tu. Mtoto na shangaa hapa anambadilisha mtoto jina la kisanii.
Anamuita daktari. Anaitwa Diamond Junior.
Anaitwa na yeye Diamond Junior DJ.
Aisee, ni hatari sana. Lakini yote na yote tunasema kwamba ni vizuri sana kwa wazazi kupatana.
Yeah, of course, yani jambo kubwa sana, jambo la furaha.
Yeah, kwa sababu kuna watu baadhi ambao walikuwa wanachekelea bwana.
Of course. Kuna
Bwana, Tanasha, sijui nini. Lakini kitu kama hiki ni furaha.
Yeah, of course. Kwa hiyo maana yake
Wanasema hata Mungu hapendi pale ambapo unachekelea mabaya.
mwenzako anapata mabaya afu unafurahia, unasema akome, alijifanya sana, alikuwa anajikuta yeye kwamba ndo kila kitu, si nini. Hapana, sio vizuri. Maisha yako hivyo, inabidi tufurahie tu kama unapoona watu wamepatana. Kikubwa ni amani, tunachoombeana ni amani, watu waishi vizuri. Kwa kama hapo Mondi asivyo namuona ana furaha, watoto wake wote yupo nao sawa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Mondi kumbe kuoa inaweza ikachukua muda kidogo kuoa mwanamke mwingine mpya.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu unaona asivyo, unajua kinachosababishaga kuoa sometimes ni msongo wa mawazo, familia, wewe wale mama wako wako mbali, sema bwana tu nikae tu na mwanamke mwingine labda ndo nitapata faraja. Lakini kama unakuja kumtembelea hivi, sema mbona burudani tu hapa, mimi naweza nikakaa tu na watoto wangu wakuja kuniona mimi naendelea tu na maisha mengine. Ule msongo wa mawazo unakuwa haupo, sema ni watoto wale wananyosha Zari ashakataa kuleta watoto, Tanasha naye ndo hivyo kagoma, Hamisa naye hata simuelewi. Bora tu niwe tu mwanamke mwingine, burudani iendelee kama kwa. Lakini kama hivyo anakuja kumtembelea mara likizo, watoto wanasikia kina Tifa anasema baba tunakuja weekend, na likizo na ni likizo hii tunakuja kusalimia. Mbona anasema hapo fresh nisubiri tu wanangu mwezi wa 10 wanakuja, au Dylan naye anakuja kumtembelea baba, fresh kabisa, yani maisha mengine yanaendelea. Ndio maana mbona nakwambia eti ni wanasema eti ni Simba oa ni oe nisile bata. Bado sana. Ni bado sana kwamba Simba oa ni oe ili nisile bata, bado sana. Kwa maana yake kweli unakuta hiyo bado sana, bado ni kweli, bado iko sana. Yani kuoa sio leo. Kwa sababu watoto wake iko fresh, ana watoto.
Kweli kabisa.
Unajua mimi kikubwa, kwa mfano mimi hapa ninachofikiriaga mimi huwa ni watoto. Kwa hiyo nikishapata watoto, hata mwanamke akinizingua ananiambia mimi naondoka, afu na watoto, itanichukua muda mrefu sana tena kutaka kuoa, kwa sababu nina watoto. Naoa ili iweje sasa tena? Nina watoto nini fresh, mimi nitakuwa na mtoto wangu. Na mimi nitakuwa ni bado sana kuoa. Tasikilizia sana. Kwa hiyo Mondi hapo yeye na watoto wake mavijana, nina Tifa, nina Dylan, nina Nila, nina NJ fresh, na mtoto mwingine ambao wanasemaga si yuko Mwanza ambao hata hatumjui sisi. Watoto wanatosha kabisa. Ni burudani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.